Leo katika Milele Breakfast.
Hii ni Milele FM, this is your home of African hits. Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Siku hii ya leo tukiwa naye mheshimiwa mbunge wa Likoni ambaye ni Mishi Mboko, mama wa Likoni, mama wa Likoni ambaye tuko naye hapa studioni. Anasema mwenyewe kwamba sasa hivi pia yuko tayari kupata ugavana itakapofika 2022. Kaunti ya Mombasa iwe na mama ambaye anaiongoza ile kaunti ya Mombasa. Itakuwa picha unaiona vipi ile mkweho? Picha nzuri eh?
Picha nzuri sana
Mimi naipenda, sijui kwa nini naipenda kwamba ile picha ya mama akiwa anaongoza kaunti ya Mombasa.
kweli.
Naipenda ile. Alafu unajua ni mama machachari sana. Ni mama ambaye jukwani humwezi, akipanda jukwani amepanda.
Amepanda,
Utaki kuchokozana naye kabisa huyu. Atakupatia lako hapo hapo.
amtapatana,
Hata kuweka. Ukichokozana naye omba asipate mikrofoni. Na ni mama ambaye Mombasa wanamsikiza sana.
Utapashwa
Nilitamani tuwe naye studioni moja kwa moja, lakini hatukuweza kuwa naye studioni moja kwa moja kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, na yeye mwenyewe yuko shughulini kule pia katika kaunti ya Mombasa.
shughuli za hapa na pale.
Yuko karibu sana na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, mwana ODM, marafiki wa karibu na wa muda mrefu sana.
Marafiki wale.
Sasa hivi tuko naye katika line ya simu. Mheshimiwa, ujambo?
Salama salama, Milele FM.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Nilidhani sana utafika leo mama. Kunini au kufika leo jamani?
Kwa sababu mlinipa taarifa kuchelewa na nilikuwa katika constituency na katika kaunti ya Mombasa. Sasa unajua sisi lazima mtuhabarishe kwa mapema
Kweli
Bado.
ndio tuweze kutengeza programu zetu kwa wakati unaofaa.
Vipi habari za masiku?
Salama, tuendelea tu kuchapa kazi. Naam.
Mombasa County yaendelea vyema?
Mombasa County endelea vyema.
Ni siasa za kijiweni ama tayari unajipanga 2022 Mridhi Joho?
Unajua sasa sisi huwa tuko tayari kila wakati, na pia tunasikiza mbiu ya mgambo kutoka kwa wananchi.
Naam. All right.
Tunajua wadosi wetu na matajiri zetu ni wananchi.
Wananchi siku zote.
Kwa hivyo sisi tunasikiza kabisa, sisi tunasikiza mbiu ya mgambo, mbiu ya mgambo, wananchi wanavyosema. Na unajua sasa siasa, unajua huwa ni wingu lake lile linavyokuja.
Kweli.
Kuliona lile wingu linavyokuja linaelekea kusini, basi utajua wimbi hili ni la kusini.
Ndio.
Ikiwa linaelekea magharibi, unajua wimbi hili ni la magharibi.
Kweli. Sasa wimbi
Kabisa kabisa.
Wimbi unaelekea wapi?
la 2022 laelekea wapi?
Sasa unaona wimbi limeanza kunukia, na wimbi saa hizi limeanza kunukia kwa uongozi wa kina mama sana.
Okay.
Najua sisi tunasema uongozi ni kina mama na kina baba, na pia kwa mabadiliko watu pia hupenda pia mabadiliko, unajua.
Ndio.
Mabadiliko pia huwa ni mazuri kwa sababu pia huwa una ile hamu ya kujua, je, kwa mabadiliko haya tutakuwa na mtazamo gani ama tutakuwa na faida gani?
Ndio. Ndio.
Tena pia sisi kina mama sasa tumeamua ya kwamba hatutakuwa tu tukizungumza kwa mdomo ya kwamba tunataka kupewa uongozi.
Ndio.
Tunataka sisi wenyewe tuingie na tuutafute ule uongozi katika nyanja zote ambazo uongozi unapatikana.
Ndio. Ndio.
Si ati tuambiwe tu viti vyenu vitakuwa ni hivi ama viti vyenu ni hivi, lakini viti vinavyotolewa kwa mujibu wa sheria yetu ya katiba tutakuwa kabisa karibu sana kuvifuatia na kuvitafuta na kuomba wananchi.
Ndio. Ndio. All right. Hivi sasa Mishi, ulikuwa bungeni wakati kulikuwa na sarakasi pale katika parking lot, Mheshimiwa Gedi akiwa anasema kwamba yeye alipigwa bungeni, ulikuwepo wewe?
Nilikuwepo sana ndugu yangu, nilikuwa pale mimi.
Naona wabunge wa kike wengi walishtumu kabisa kile kisa. Kulikuwa na nini haswa?
Lazima tushtumu kile kisa. Kwanza sisi kama kina mama, kama serikali na kama nchi, tunapigana sana dhidi ya kitu tunaita kwa Kiingereza gender based violence, ama zile dhulma za kijinsia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hatuwezi kabisa kuona dhulma ya kijinsia ikifanyika na sisi kama Wakenya tukiweza kunyamaza.
Ndio. Ndio.
Na hatukujitokeza tu ati kama kina mama, tumejitokeza kama Wakenya, kwa sababu hakuna sheria yoyote inampatia Mkenya nafasi ya kupiga mwingine, na hakuna kumdhulumu either physically, yani kama hivyo kupitia kama hivyo mangumi, makofi, kupigana, ama sexually kupitia mambo ya ngono, ama pia psychologically.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona, hiyo hairuhusiki kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo mtu anapofanya kitendo kama kile hatuwezi kukubali, kwa sababu kwanza tutakuwa tumeacha precedent ama tumeacha tabia ile iweze kuendelea, kwa sababu leo ni Gedi amechapwa kofi, kesho itakuwa pia ni mbunge mwingine amepigwa, hata isipokuwa mwanamke pia mwingine pia wa kiume apigwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa kwa hivyo hatuwezi kuacha precedent ama tabia mbaya ambayo sisi wenyewe kama wanasheria ndio tunaozitunga zile sheria za kukataza na kusema ya kwamba huruhusiwi kudhulumu mwingine kwa mambo ya dhulma za kijinsia ama kumwathiri mwingine kwa njia yoyote, kwa sababu hino nchi iko chini ya mamlaka ya sheria, the rule of law.
Ndio. Mm. Mm.
Hata iwapo mtu amekuudhi kwa jambo lolote, kuna mikakati, kuna sheria, na pale bungeni pia tuna kamati zile ambazo zinaangazia maneno kama hayo.
Ndio.
Kama mumekosana kama wabunge, mumeambiana mambo mabaya, umeona umehujumiwa kwa jambo lolote, unaweza kuandika barua kwa spika wa bunge letu na ukasema, mimi nataka jambo hili liangaziwe, fulani fulani mbunge mwenzangu pengine amenihujumu kwa njia hii ama amenikosea, na mimi nimeona kamati hii yetu ya bunge iweze kuangalia swala hili
Ndio. Mm. Mm.
kabisa kabisa.
Sawa sawa, kuna masuala machache.
Ile inaitwa privilege committee, lakini huwezi kuchukua ruhusa ama ukachukua hatua mikononi mwako ya kuwa unampiga.
Ndio. Ndio.
Sema ni masikitiko bwana, jamaa apiga mwanamke mama. Sisi Waswahili tunasema mke apigwe kwa magongo na ngumi, upigwe kwa kula na nguo na leso, eh?
Mm. Mm.
Lakini sio kumpiga mwanamke fizikali.
Ndio.
Kuna njia nyingi kama unataka kudiscipline mwanamke ama unaona umekasirika na unaweza kumfanyia ajue ya kwamba kweli hapa nimefanya makosa, lakini aibu sana mwanamume bwana, unapiga mama.
Ndio.
Pole poleni sana.
Poleni wa mama.
Hebu nikuulize, Embrace mmefika nao wapi?
Naam. Embrace, kwanza nataka nikuambie Embrace ni vuguvugu la kina mama katika taifa la Kenya likiongozwa na kina mama viongozi, na limeunganisha mpaka kina mama kule mashinani.
Ndio.
Na sisi mada yetu haswa na ajenda yetu kuu ni amani na umoja wa taifa la Kenya, kuondoa ukabila, kuunganisha Wakenya wote kwa pamoja na kuweza pia kuunga mkono zile ajenda za kimaendeleo, zile tunasema sustainable development
Ndio.
Okay.
za kimaendeleo, ili kuona ya kwamba Kenya hatutarudi katika yale mambo yaliyokuwa yakifanyika hapo awali, kwa sababu tumeangalia election zetu zote zile ambazo zimefanyika zimekumbwa na changamoto nyingi sana ya conflict ama utata.
All right. All right.
Unaona watu kupigana, watu kutusiana, kurushiana maneno na mambo mengi, na kuleta sitofahamu katika nchi yetu, vijana wetu kupoteza maisha, kina mama pia kupoteza maisha, changamoto nyingi zile ambazo tumeziona.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo tunajua sisi kama kina mama ni viumbe ambao tumeumbwa kuleta utulivu.
Mm.
Najua historia bwana Adam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu kwa nini kwa fikra zake akasema huyu lazima nimpe mwenziwe, na mwenziwe mbona hakusema nitampa mwenziwe mume mwenziwe wawe pamoja waume wawili, lakini alisema mama, kwa fikra kuu sana ya kwamba huyu mama ndio atakuwa ni mtulivu.
Ndio. Mm. Mm.
Hata sisi katika dini yetu ya Kiislamu tunasema mama ni sakana, yani comfort, ndio ambaye anataka kuleta utulivu kwa kila njia ambayo itakuwa ina vurugu, ina utata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi wakati rais wetu wa Jamhuri ya Taifa la Kenya pamoja na kinara wa chama cha Chungwa ambaye pia alikuwa kinara wa NASA kuweza kukaa pamoja na kusema jamani, tujengeni madaraja, jamani tuleteni amani, jamani tutulizeni nchi, jamani tuleteni umoja wetu kama taifa la Kenya.
Mm.
Basi na sisi kina mama tukasema haiwezi kuwa mikakati kila inapofanywa inapelekwa na kina baba, ama kina baba ndiyo wanayo tashbihi na jambo kama lile, na sisi kina mama ndiyo haswa ni watu wa kuweza kuleta amani.
Ndio.
Kwa hivyo Embrace ni ya kuunganisha, Si vuguvugu la kisiasa, ni vuguvugu la kuleta wamama wote mbali na chama chako na dini yako na kabila lako na sehemu unayotoka.
Mm.
Hili ni vuguvugu la kuunganisha taifa linaloitwa Kenya kupitia sisi kina mama kama wazazi wa watoto wa taifa la Kenya.
Sasa nikuulize Mheshimiwa Mboko, kwa sababu sasa hivi tukiongea kuhusiana na kuunganisha Wakenya kwa ujumla, kuna statement ambayo ilitolewa na rais wa taifa jana ambayo alikuwa ameghadhabika sana na vuguvugu lile la Tangatanga kule katika eneo la kati la Kenya, eh?
Naam. Naam.
Alikuwa na ghadhabu nyingi, akasema kwamba atawafundisha cha mtema kuni itakapofika 2022.
Naam.
Yeye mwenyewe atahakikisha kwamba hawapati viti, manake ni yeye aliyewasaidia wao kupata viti, sio wao waliomsaidia yeye kupata viti. Katika hii kauli yenu ya kuunganisha Wakenya, ni vipi mnaweza kusaidia? Manake naona hapa kutakuwa na mgawanyiko, wanaomuunga mkono na wanaompinga.
Kwanza mimi mwanzo mimi nataka kukuambia Mheshimiwa Uhuru hakuzungumza matamshi aliyozungumza jana kwa sababu ya vuguvugu ya Malindi.
Ndio. All right.
Vuguvugu lile lililofanyika ni vuguvugu, mavuguvugu ya kina mama, na ataendelea kufanyika katika taifa la Kenya. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta hata si jana peke yake ameanza kuzungumza tangu mwanzo akisema kwamba wakati uno tuwapeni wananchi maendeleo.
Ndio.
Wakenya tumekuwa tukiwaweka katika mudi ya siasa, tunafanya kampeni, tunachagua viongozi tukiwaambia tutawarudishia maendeleo, lakini tu tunapoingia katika viti tena tunarudi tena katika siasa. Jamani hivi sasa tupumzikeni, tuendeni katika hii step sasa, hatua ya kwamba tunawapa maendeleo wa Kenya. Na mazungumzo yake hayakuwa ya kwamba ati kwa sababu ati vuguvugu limechaguliwa. Hiyo ni kitu kidogo sana, ni kitu ambayo hata haiko katika akili yake, lakini tu ni kuambia Wakenya, jamani, siasa tulifanyani na sasa ni wakati wa maendeleo. Na nyinyi viongozi shukeni kule mashinani mufanye maendeleo, sio kila saa mkiwa katika majukwaa mnajipiga vifua, sijui mimi ndio nilifanya nani. Hayo maneno hayo sasa si muhimu. Muhimu sasa ni kuhakikisha Wanjiku na Kadzo wamepata chakula, wamepata elimu, wamepata afya kama anavyozungumzia katika Agenda 4, vijana wamepata ajira kama anavyozungumzia katika Agenda 4, mambo ya manufacturing. Hayo ndio mazungumzo anayozungumzia, lakini si kwamba ati anazungumza kutakuwa na division. Amekuwa na mwito wa kuzungumza kila wakati, hata akiambia viongozi wote, jamani, tuungeni mkono hili jambo ambalo tumelianza sisi la kukumbatiana, kwa Kiingereza tunaloita handshake. Tuunganeni mikono kwa jambo hili, tulete amani, utulivu. Hata wakati tumefanya siasa, tukimaliza wale mahasimu waweze kupeana mikono kama inavyofanyika kwa majirani zetu Tanzania hapa.
All right. 2022 nilisikia habari kwamba alipokuwa Pwani Waziri Matiang'i, viongozi wengi wa Pwani walimuomba kwamba Joho anapowania urais Waziri Matiang'i awe deputy wake pale.
Naam,
Hii ni kweli na unaunga mkono wewe?
naam. Sasa wacha nikwambie ndugu yangu, wajua kila Mkenya yuko na uhuru wa maoni, kutoa maoni na kusema ya kwamba hisia zangu nafikiria kuwe hivi na kuwe hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi mpaka sasa kama Pwani tunajua tuna candidate wetu anaitwa Ali Hassan Joho ambaye atawania urais wa taifa la Kenya.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakati ule mwafaka, ndio vile vile nakwambia sisi hatutaki kusukuma maneno.
Ndio.
Wakati mwafaka unapofika, Wakenya wenyewe na Wakenya wenyewe itakuwa ishajulikana, basi rais atakuwa ni huyu, makamu atakuwa ni huyu, na ile mikakati ya kila pande itakuwa imejipanga. Kwa hivyo hivi sasa watu watasema hisia zao.
Ndio.
Unajua kila mtu ako na haki ya kuzungumzia hisia yake, ya kusema kwamba huyu ndio atakuwa makamu, huyu atakuwa ni rais, huyu atakuwa ni nani.
Ndio.
Lakini sisi tunajua mwenzetu kutoka Pwani Ali Hassan Joho pia yeye amesema kwamba mimi nitawania katika kiti hichi cha urais, na sisi tutamuunga mkono, lakini hatuwezi kusema kwamba nani atakuwa makamu, nani atakuwa nani, kwa sababu mbiu kubwa na cha msingi itakuwa ni Wakenya wenyewe kwa hiki kipindi cha kufanya maendeleo. Je, taswira yao wameona ni nani atawafaa kuongoza hili taifa la Kenya?
Referendum itakuwepo ama haitakuwepo?
Mimi naunga mkono referendum ifanyike, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nazungumzia umoja wa Wakenya, na ukiangalia sana tofauti nyingi na vita vingi na kupigana na mambo mengi yametokana kwa sababu Wakenya wengi wanafikiria labda sisi ama jamii fulani ama watu fulani ama region fulani haijaweza kuhusishwa katika ile tunaita governance ama ule utawala. Kwa hivyo ino referendum katika kuangalia kupeleka pesa zaidi mashinani kupitia ugatuzi, pia itakuwa inaangalia, je, tutaweka taswira gani, sura gani tutakaoiweka katika uongozi ama tutafanya nini ili Wakenya wengi wajue wameweza kutambulika katika utawala ama governance structure. Na tunajua ya kwamba Kenya ina regions nyingi, na hivi sasa vile ilivyo ile pure presidential ambayo tuko nayo ya kwamba rais na makamu, na vile tulivyoona katika historia yetu, the experiences ambazo tumeziona ni kwamba kwa ile utawala zote ambazo zimepita katika taifa letu la Kenya, rais akiwa ametoka kwa jamii fulani, makamu ametoka kwa jamii fulani, basi ni kana kwamba basi jamii hizi mbili ama sehemu hizi mbili ndizo ambazo zitakuwa zinafaidika ama zinatambulika ama ndio zinajulikana zimeingia katika utawala wa taifa la Kenya.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka tutengeze referendum tuone ya kwamba kutakuwa hata na nafasi za kuunganisha Kenya. Unajua zamani kulikuwa na kitu ambacho tulikuwa tunaita balance of power.
Ndio.
Unaona wakati wa Cold War ilipokuwa USSR pamoja na USA walipopigana vita, na wakati wa World War 1 na World War 2, vita vikubwa sana vilifanyika, na ni kwa sababu kulikuwa na ile kitu tunasema bipolar, yani superpowers ni wawili, unipolar superpower ni mmoja. Lakini wakati unaleta kitu tunaita kama multipolar, maanake unaweka uongozi kwa watu wengi. Sasa kunakuwa na ile check and balance, na kunakuwa na ile ya kwamba si ati wewe you take it all, ati wewe ni president sasa mamlaka ni wewe, you can do anything, you can do what, lakini kutakuwa na ile check and balance, maanake mume balance ile power. Kuna rais pale, kuna prime minister pale, kuna wadogo zake, kuna makamu pia wa rais yuko pale, na kutakuwa na vile vyeo vingine ambavyo vimeingia katika huo msururu wa ile structure itakuwa imefanyika. Kwa hivyo there'll be what you call balance of power, na kukiwa na balance of power hakutakuwa na mambo haya ya kuintimidate, hakutakuwa na abuse of power, hakutakuwa na mambo ya corruption sana, hakutakuwa na hatred, hakutakuwa na tribalism. There'll be unity na kutakuwa na respect. When there is balance of power, there'll be respect
All right.
Wow.
Mheshimiwa, ndio.
within that governance. Yes.
Mheshimiwa Mishi, wasikilizaji wako wa Likoni sasa hivi wanaisikiliza Milele FM na wanaosikiliza, ungependa kuwaambia nini kuhusiana na labda masuala ya kazi zako kama mbunge wa eneo lile?
Naam. Mimi nataka niwaambie watu wa Likoni, kwanza niwashukuru sana kwa sababu tunashirikiana pakubwa sana katika mambo ya maendeleo, na mimi nataka niwaambie tuzidi kushirikiana katika maendeleo. Sasa hivi tuna miradi mingi sana ambayo inaendelea.
Ndio.
Hata pale Likoni Primary School ambayo ni shule ya zamani sana, viongozi wote wa zamani wa Likoni wamekuwa wakisoma shule hiyo, kina Mavumo, kina Mwinyibabu, tangu wakati huo wa nyuma sana.
Ndio.
Lakini ni shule ambayo ilikuwa imetengwa sana, ilikuwa ni shule mbovu, imeharibika. Lakini sasa hivi kuna mradi mkubwa sana ambao unaendelea pale kuijenga ile shule gorofa, na pia ilikuwa ni shule ya asbestos, nimetoa shule nyingi sana asbestos, nimejenga perimeter wall, najenga dining, najenga library, ICT hub nimeanza. So far nimejenga almost 15 roads kupitia KERA ambao huwa ina partner na NGCDF, na pia nimeanzisha boarding school ya wasichana pale Mvwakani, na pia already tumetenga ya kujenga primary pia pale Mvwakani ambayo inaendelea. Pia tumefanya miradi mingi sana ya mambo ya security, kwa sababu hiyo ni one of our roles ama ni jukumu letu kama wabunge katika constituency. Tumetengeza, tutajenga pia nyumba za polisi, administration block, tumeboresha zile police station ambazo ziko, chief office tumeangalia, DC's office tumeangalia, na tumetengeza miradi mingi sana. Pia hivi karibuni nitafanya launch ya mambo ya NHIF kwa wazee na walemavu, kwa sababu wao ni watu ambao kila saa wanakuwa na matatizo ya afya. Kwa hivyo nitafanya launching hiyo. Nimepeana pia bursary about 30 million bursary, nimepeana ya sekondari pamoja na tertiary, na tunaendelea sasa kudisperse mambo ya universities, wale watoto ambao wako katika chuo kikuu. Na pia tumeweza kupatana na mashirika mengine Ya kiserikali kama nashukuru KPA sasa hivi itaweza kututengezea, kutuboreshea shule mbili za hapa kwangu Likoni, kuweza kuzifanyia ukarabati wa hali ya juu, na washukuru sana.
Ndio. Ndio.
Na pia Ministry of Education imetupatia pesa pia ya infrastructure ambayo imeingia Likoni Secondary School, imeingia Mtongwe Girls Secondary School. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunaona mambo mengi sana, mikakati mingi ambayo inaendelea, na nataka niambie tu watu wa Likoni, sisi tulenge maendeleo kwa sasa na tushirikiane hizi siasa kwanza, tuzipatie kisogo kidogo, tuangalie miradi na maendeleo. Wakati mwafaka utafika na hauko mbali. Ukifika wakati mwafaka, basi tutavaa njuga za siasa za kampeni, lakini kwa sasa tuwe pamoja. Ikiwa ulikuwa Jubilee, ikiwa ulikuwa NASA, ikiwa ulikuwa chama gani, hayo yalipita sasa. Sasa hino ni awamu nyingine, awamu ya maendeleo ya kuleta watu wote pamoja.
Na mbona muache wa mama wengine kama kwa mfano Aisha Jumwa wa Malindi?
Aisha Jumwa hakuna mtu ambaye amemwasi. Nafikiri kiongozi
Kumwacha nje, yani katika Embrace Kenya ni ya Kenya nzima.
hatu embrace, tulialika wanawake wote. Wanawake wote walialikwa Embrace. Hata mkutano wa kwanza ulipoanza, all women were invited kupitia KEWOPA, kupitia nini, lakini kuna wengine tu waliona labda mimi sitaki kuingia katika, pengine kwa sababu zake mwenyewe anazozifahamu, lakini kile mwanamke amehusishwa, aswa viongozi, mikutano kadhaa wamehusishwa na kuitwa kuja katika mikutano. Lakini ikiwa huji, hakuna mtu atakuja kukubeba na machere ama kubebe na gari ama na nini akuambie kwa lazima wacha nikulete katika mkutano huu. Ni hiari, ujue pia kakangu, kuna hiari ya mtu pia.
Okay.
Naam.
Asante sana kwa wakati wako, Mheshimiwa mbunge wa Likoni, Mishi Mboko. Shukran sana. Natumai wakati mmoja ukija Nairobi pia tutaweza kuchanganua zaidi tukiwa pamoja studioni.
Naam. Na inshallah, asante sana kaka, na uwe na wakati mwema na siku njema.
Naam.
Tumeshukuru sana mama.
Asante sana mheshimiwa.
Okay.
Mheshimiwa mbunge wa Likoni Mishi Mboko, mwana ODM.